Ni angalau siku 3 za kibaridi cha seli kwake mbunge huyo wa Nandi Hills akisubiri kufikishwa mahakamani, na ni hali hiyo iliyowafikisha hapa baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa ambao japo wanahusishwa na chama cha Jubilee walikuwa hapa kumfariji Keter ambaye amekuwa akionekana kama muasi wa chama hicho, haswa baada ya kukaidi maagizo ya Rais Kenyatta ya kujiondoa kwenye uongozi wa kamati ya leba bungeni.
Na hata wajamwambia andikishe statement. Hata vile ako police station hapa hivi hajakuwa booked in the occurrence book.
Ambao wao ndio wanaosema kwamba wanalalamika. Benki Kuu la Kenya mpaka kwa sasa hawajatuma malalamiko kwa police station. Kwa hivyo hii ni mbinu ya serikali tu ya kutaka kumnyamazisha Alfred.
Viongozi hao na wakili wake wakisema kuwa kukamatwa kwa Keter kulinuiwa kumkosesha uhuru wake wikendi na kumtia adabu.
Ni wazi kwamba wameandika, na barua hii ni ya tarehe 27 mwezi wa 11 ya kusema kwamba ndiyo kampuni hii tulikuwa na pesa zenu lakini hililipwa.
Central Bank Governor ajitokeze kufika Jumatatu atuambie ni nini, ni akaunti ya nani ambayo pesa iliwekwa na ni kwa nini huyo mtu anafunikwa yule wa account.
Ni uongo mtupu kusema ya kwamba ati alikuwa amepeleka treasury bill kwa counter. Pesa 630 million. Huwezi kwenda counter nini wape.
Kadhalika wakiona mkono wa serikali kwenye njama hiyo kutokana na uhusiano mchachu kati ya Keter na Rais Kenyatta na naibu wake.
Mheshimiwa, hapa kushikiliwa na kuwekelewa hapa ni mbinu ya kihimla. Kila ambacho itakupatia jina nzuri kama Uhuru Kenyatta utapokwenda kustahafu ni kuheshimu sheria. Serikali yako lazima iheshimu sheria.
Inasubiriwa kuonekana iwapo maafisa wa usalama watamfungulia mashtaka hiyo Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.